Matokeo pale Misri ni mawili tu. Al Ahly kumfunga Simba, Simba kufungwa na Al Ahly. Hamna matokeo mengine. Al Ahly, tunavyozungumzia Al Ahly ndo giant wa Afrika. Pale Cairo kwa Simba ni machinjioni. Yaani iwe isiwe, yani Simba pale hajawahi kutokaga na matokeo. Haja mimi naogopa sana. Yaani Al Ahly wakuja na pipa la kubebea choo chao.
Yale mapipa alikuwa na shughuli yake yale.
Simba sisi kocha ni mtu wa kupewa muda tu kila siku. Objective, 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 objective. Tumetoka
Tupo na MCHOME. Huyu bwana mimi naweza kumuita msema kweli. Huyu jamaa bwana apindishi. Yeye akinyosha kanyosha. Bwana vipi ndugu yangu?
bana, namshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wanasema mechi ya Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa marejeano unachezwa pale Cairo. Kutoka mchezo wa aina gani ndugu zangu?
Pale Cairo kwa Simba ni machinjioni. Yaani iwe isiwe, yani Simba pale hajawahi kutokaga na matokeo. Labda mimi sijui leo nimeshabikia mpira juzi kati, lakini sijaona historia ya Simba kushinda katika ule pale Misri. Unajua Al Ahly, tunavyozungumzia Al Ahly ndo giant wa Afrika. Ina maana Simba tumejikuna tulipofika na shughuli yetu imeishia hapo. Na mimi sidhani kama kuna mshabiki atakayeumia Simba akitolewa na Al Ahly, kwa sababu ametuzidi kila kitu. Bora hata kocha angekuwa mwingine sio Robertinho tungeweza kupambana kidogo, lakini kocha huyu shughuli ishaisha.
Shughuli imeisha vipi wakati wana na watu wanapambana?
Unapambana nini? Al Ahly ile kwa Mkapa kakosa zaidi ya goli 5 za wazi. Goli 5, zile goli 5 akiwa yule striker wao Modeste, Antonio Modeste yule hakuacha. Ina maana Simba simuone akifurukuta mbele ya wale wapwa. Wale jamani wababe sana. Wale jamani wababe sana. Kwa Simba tumeshiriki so kidogo.
Ikitokea Simba akapita,
Wewe mwenyewe umesema ikitokea, ina maana haiwezi.
Inawezekana, si football.
Sikiza, mpira unadunda kwa Singida, mpira unadunda kwa Ihefu, mpira unadunda kwa Geita Gold, sio pale Misri.
Dakika 90.
Pale Misri ni kufungwa, ni kufungwa. Yaani pale sikufichi. Tunachotaka ukifanya ni kuandaa tu beki zetu laini zile, tusifungwe goli nyingi tukatia aibu katika nchi. Tuwapange vizuri, tufungwe goli chache, basi maisha yataendelea.
Wana Simba wengine ambao wanaipenda klabu yao wanaamini kwamba lolote linaweza ikatokea katika uwanja huko Cairo Alexandria. Yaani lolote linaweza ikatokea.
Yaani kwa hivi matokeo pale Misri ni mawili tu. Al Ahly kumfunga Simba, Simba kufungwa na Al Ahly. Hamna matokeo mengine. Shughuli imeishia hapo. Matokeo ni mawili tu. Simba kufungwa na Al Ahly, Al Ahly kumfunga Simba. Wewe una kikosi gani? Una watu gani wa kupambania?
Pale kuna Chefondo Maloni, una mtu kama Jean Otos Baleke, una Ngoma wa moto.
Chefone kocha sana Sikia ng'ombe, wale wachezaji sio wabaya, siwezi nikawa clash, lakini sio wachezaji wa kupambana na Al Ahly bado. Yaani ukiangalia quality ya wale wachezaji mmoja mmoja, huwezi kulinganisha na mchezaji wa Al Ahly.
Lakini Al Ahly alipata tabu sana kwa Mkapa hapa, bao mbili zile Ngoma ikarudi wakapiga la pili.
Hebu niambie kuchomoa wamechukua dakika ngapi? Simba tulivyofunga goli mbili wamechukua dakika kama 3 au 4. Kwa wale jamaa wanacheza kimkakati, wakiamua kupata goli wanapata, wakiamua kufungwa wanafungwa. Yale matokeo kwao hata hajakasirika na ni matokeo mazuri, na ninaamini insha Allah Waarabu wanza karejesha furaha Tanzania. Simba sisi kocha ni mtu wa kupewa muda tu kila siku. Objective, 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 objective. Tumetoka kwenye pila biliani, sasa hivi tumekuja kwenye pila kokoto. Wewe unaona timu inaelekea wapi? I say vitu vingine vina pila biriani, tupira kokoto, pira ngumi jiwe. Simba kweli sisi?
Sasa kwa wana Simba wanawaambia nini? Maana wana Simba wanaamini matokeo wanapata, mambo yanaenda vizuri, timu yao iko Super League, wanaongoza ligi, klabu bingwa wameenda makundi. Unawaambia nini wana Simba ambao wenyewe wanaamini timu yao bado ni timu nzuri na inafanya vizuri?
Hata mimi ni mwana Simba, ngoja niongee tu kwa niaba ya wana Simba wengine. Jamani, Simba yetu kucheza vibaya, ikiendelea kucheza vibaya, ipo siku itakuja kudondosha pointi zaidi ya 3 na tutaendelea kupoteza matokeo zaidi na zaidi. Na ninaamini pia wasipobadilisha ubingwa tutausikia.
Bwana, tuko na tunaweza kusema shabiki wa Al Ahly. Bwana, huyu jamaa anacheza naye. Sasa huyu ni mwenye Al Ahly yake huyu.
Sheikh, salamu alaykum.
Umeona sasa ilivyokuwa, umeona ilivyokuwa giant kwa umeona giant.
Jamaa mimi naogopa sana. Yaani Al Ahly wakuja na pipa la kubebea choo chao.
Yale mapipa alikuwa na shughuli yake yale. Yale mapipa alikuwa na shughuli yake.
Gani na ambayo itumike?
Unaona walikuwa wanakuambia beki wao mwenye ukuta Yeriko alichukuliwa hapa kaenda katapo cha maji pale. Yaani kafanywa hivi tu afu huyo kapitiliza kimo cha mbuzi.
Bwana Al Ahly ile shughuli ilionyesha pale kwa Mkapa dhidi ya Simba Sports Club. Unafikiri hiyo shughuli mtahamishia tena Cairo au itaongezeka?
Cairo anakula Hamza bin Sufuri. Wallahi wa bilahi taufiki ile. Ile chuma hizo Hapo walikuwa shakufa chuma tatu kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni.
5.
Chuma hizi tatu walikuwa shakufa. Sema ndio hivyo, tulikuwa tuna huruma. Uwanja ni mauaji, uwanja wenye balaa lake, uwanja usiotamanika kwa mtu yoyote kuingia ni uwanja wa Al Ahly.
Lakini siku hizi mnyama afungwi zile goli 5.
Atafungwa tu.
Jifunza siku hizi.
Simuona watu wamechimbua chimbua huko nasikia. Kwa sasa hivi wale wananyoka tu chuma hizo 5. Yeah.
Bwana, unaona utakuwa mchezo wa aina gani Al Ahly dhidi ya Simba?
La hasha, utakuwa mchezo mzuri kwa sababu Al Ahly atakuwa yuko nyumbani, Simba atakuwa yuko ugenini. Na cha kwanza, Simba hana timu bora sana ya kusema ya kucompete na Al Ahly. Al Ahly akishakufika kwenye hizi hatua na oga sio Al Ahly yule unayemzoea kwenye makundi. Na anakuwa ni Al Ahly mwingine. Umeona?
Bwana ndugu yangu, mpira una matokeo matatu.
Kuna matokeo matatu kwa timu nyingine, sio Simba bwana wewe.
Shangaa mnyama anapita.
Anapita wapi shekhe? Labda apite barabarani hivi.
Mnyama anatoboa pale Misri.
Wapi? Labda toboe nani dirisha.
Bwana, kwa unaambiaje? Unaambiaje mnyama akapambane?
Mimi Pambane, shughuli ishakwisha hiyo.
Na shughuli imeshaishia.
Hiyo ni Hamsa bin Sufuri.
Waje tumpambane na
Au ikipungua sana tukiona huruma walathar bin Sufuri.
Baba lao.
Simba hata iseme mashindano yaanzishwe, waanzie finali, Simba anaishia hapo hapo. Wameanzia robo anaishia hapo hapo. Hawafiki popote.
Ikitokea Simba akapata matokeo akafuzu hatua ya nusu finali, ndugu yangu, kutoka kwenye hali gani?
Haki ya Mungu walai, naomba hata watu wote waje wanitafute walipo, waje yani wanivue nguo zote nitembee uchi mchana kutwa wasinipe nguo.